Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, Tanzania, Kenya na Uganda zote zinajenga reli za kisasa za SGR, yani Standard Gauge Railway. Nini tunafanana na nini tunatofautiana? Ni hivi: treni za Tanzania za SGR zitakuwa ni za umeme, yani electrified, wakati zile za Kenya zitakuwa ni za diesel, yani diesel powered locomotives. Lakini zote ni SGR, ya Tanzania na ya Kenya pia. Ya Tanzania ikiwa imegharimu serikali jumla ya taslim shilingi trilioni 18 na bado inaendelea kugharimu. Ya Kenya iligharimu serikali ya Kenya trilioni za Kitanzania 8. Hata hivyo, ya Kenya tayari inafanya kazi na raia wanaendelea kutumia kusafiri na kupakia mizigo. Ya Tanzania bado iko kwenye majaribio. Ile ya Kenya tayari inafanya kazi. Reli ya Tanzania ambayo ni ya umeme ina urefu wa zaidi ya kilomita 1688 ikianzia katika jiji la Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kanda ya Ziwa ikipitia Morogoro, Singida na kwenda kuelekea jijini Mwanza. Ile ya Kenya inaanzia katika jiji la Mombasa kupitia Nairobi, Naivasha mpaka Malaba mpakani na nchi ya Uganda. Kwa upande wa Kenya, mkandarasi alikuwa ni China Road and Bridge Corporation CRBC, na kwa upande wa Tanzania mkandarasi alikuwa ni Yapı Merkezi Inşaat ya nchini Uturuki. Tanzania mradi huu ilianza kutekeleza mnamo mwaka 2017 wakati Kenya ilianza tangu 2013, na wakati huu ninavyoongea na wewe mtazamaji, tayari Kenya wanautumia mradi huu wakati bado ujenzi ukiendelea. Ikiwa na urefu wa kilomita zaidi ya 1680, reli ya Tanzania ina vituo zaidi ya 103, wakati ile ya Kenya ikiwa na urefu wa zaidi ya kilomita 472 ina vituo zaidi ya 33. Reli hizi zote bado hazijakamilika, lakini ile ya Kenya tayari kwa kipande cha kwanza, yani phase 1 imekamilika na inaendelea kutumika, ambapo abiria tayari wanasafiri kutoka jiji la Mombasa kuelekea Nairobi. Kwa upande wa Tanzania bado phase 1 nayo haijakamilika, lakini soon itakuwa launched kwa mujibu wa taarifa za shirika la reli Tanzania TRC. Treni za Kenya za SGR mpaka sasa zinasafirisha abiria milioni 2.5 kila mwaka, na ile ya Tanzania itakapoanza kazi inatarajiwa kusafirisha abiria milioni 6.5 kila mwaka. Na kwa upande wa mizigo, treni za Kenya mpaka sasa zinasafirisha tani milioni 5.5 kila mwaka, na ile ya Tanzania inatarajia kuanza kusafirisha tani mpaka milioni 12.8 kila mwaka. Treni za Kenya zilitengenezwa nchini China na zile za Tanzania zinaendelea kutengenezwa huko nchini Korea. Mwisho wa reli ya Tanzania kwa kipande cha sasa ni jijini Mwanza na ule wa upande wa Kenya mwisho wake ni jijini Amin, ni eneo la Malaba. SGR ya Tanzania inaanza Dar es Salaam ambako ni bandari mpaka Mwanza ambako ni bandari katika ziwa Victoria, na ile ya Kenya inaanza Mombasa ambako ni bandari mpaka mji ulioko mpakani mwa Uganda na Kenya, mji wa Malaba. Vituo vikubwa katika mradi wa SGR wa Tanzania ni pamoja na kituo cha Dar es Salaam, kituo cha Morogoro, kituo cha Dodoma na kituo cha Mwanza. Kwa upande wa Kenya kuna vituo kama Mombasa, Nairobi pamoja na Naivasha. Treni za Tanzania za abiria zitakuwa zikikimbia mpaka kilomita 160 kwa saa au zaidi, na zile za mizigo zitakimbia kwa mpaka kilomita 120 kwa saa. Kwa upande wa Kenya, treni za abiria kwa sasa zilizopo zinakimbia mpaka kilomita 120 kwa saa na za mizigo ni mpaka kilomita 80 kwa saa. Kutokana na spidi hizo, reli hizi zote mbili za SGR kutoka hizi nchi mbili zimelazimika kuwekewa mifumo fulani ya usalama ambapo hakuna mwingiliano na vyombo vingine vya usafiri. Kwa upande wa Tanzania, eneo la mjini lote kutoka jijini Dar es Salaam mpaka nje kidogo ya jiji Imewekwa daraja la juu kwa juu ambako treni zitakuwa zikitembea juu kwa juu mpaka nje ya mji, lakini hata uko nje ya mji kumewekwa fensi pande zote mbili, upande wa kulia na kushoto wa reli, ili kuhakikisha treni inapopita kwa kasi hakutokei mwingiliano unaoweza kusababisha hatari katika reli. Na kwa upande wa Kenya vile vile, eneo la mjini kumejengwa madaraja, hata maeneo ya nje ya mji, maeneo yenye wanyama, maeneo yenye msongamano wa watu pia kumeendelea kujengwa madaraja ambayo yatahakikisha treni inapita juu kwa juu bila kuingiliana na shughuli zingine za watu. Reli zote mbili zimehusisha matumizi ya teknolojia ya kisasa ya standard gauge, yaani SGR, ambapo reli inakuwa na upana wa zaidi ya sentimita 100 tofauti na zamani ambayo ilikuwa inaitwa MGR, yani meter gauge railway, reli ikiwa na upana wa mita 1 tu, lakini kwa sasa inaenda mpaka mita 1 na sentimita 20, upana mkubwa zaidi ambao unakuwa kidogo uko vizuri. Ukiondoa hayo, reli zote mbili zimeongeza teknolojia nyingi katika mifumo yake ya reli, ambapo kwa upande wa Kenya wamekuwa na teknolojia ya mawasiliano ambapo katika kila kituo kumewekwa minara itakayohakikisha watu wanapata huduma za mawasiliano, internet na huduma zingine zote. Kwa upande wa Tanzania wameenda mbali zaidi na kuhakikisha pia kunakuwa na fiber, lakini pia minara inakuwa si tu kwenye vituo, hata sehemu zingine ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na huduma ya mawasiliano. Kwa Tanzania ambayo imekuja kujenga reli muda ambao tayari teknolojia mpya imefika, tayari imeanza kuequip vituo vyake kwa mifumo ya 5G. Kwa upande wa Kenya kuna jumla ya treni nne za abiria zinazofanya safari kila siku na kubeba abiria zaidi ya milioni 2.5 kila mwaka, treni moja ikiwa na uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 1670. Lakini pia kuna treni za mizigo zaidi ya 22 zinazofanya safari kila siku nchini Kenya. Kwa upande wa Tanzania kumeagizwa treni za abiria zaidi ya tano ambazo kila moja itakuwa ikibeba abiria zaidi ya 2,000 na kuna treni za mizigo zaidi ya 35 ambazo kila moja itakuwa ikifanya safari. Ukiondoa vituo vikuu kwa upande wa Tanzania ndivyo vilivyo na mionekano, kila moja muonekano wake. Kwa vituo vidogo vyote vina muonekano unaofanana. Nchini Kenya kila kituo kina muonekano wake, tangu vikubwa mpaka vidogo. Hata vidogo kila kimoja kina muonekano wa tofauti na kingine, hakuna kinachofanana na kingine. Tanzania ukiondoa vituo vikuu, vituo vilivyobaki vidogo vyote, ukikitizama kituo cha Pugu, kituo cha Soga, kituo cha Ruvu, Ngerengere, utakuta vina muonekano unaofanana vyote. Reli ya SGR ya Kenya inatarajia kuungana na ile ya Uganda na kisha kuelekea Rwanda kama mambo yataenda kama yalivyotarajiwa. Kwa upande wa Tanzania, reli ya SGR ya Tanzania inaelekea jijini Mwanza, lakini baada ya hapo pia kutoka pale Isaka itaelekea nchini Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo kama mambo yataenda sawa sawa na matarajio. Mpaka sasa reli hizi mbili zote ujenzi unaendelea, ijapokuwa kwa upande wa Kenya umelegalega kutokana na kwamba matumizi yameshaanza kwa upande wa phase 1. Kwa upande wa Tanzania mambo bado yanachakalika kwa sababu hakuna phase iliyoanza matumizi, kwa hivyo kote ujenzi uko moto na unaendelea.